Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana kile ambacho kinakwenda kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15 mwaka 2024, ambapo Yanga watakwenda kufanya maboresho katika kikosi chao, hususan watakwenda kufanya maboresho katika eneo la mbele, yani washambuliaji, ambapo kwa upande mwingine wanaonekana kuto kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa habari kufikie ni kwamba tayari mabosi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameshaanza kufanya umafia kwa kuweza kuinda saini za washambuliaji tofauti tofauti hatari barani Afrika, ambapo tunashuhudia Ranga Chivaviro akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, Jean Othos Baleke, bila kumsahau Moses Phiri. Wachezaji hawa wanahusishwa kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili. Sasa habari kufikie, ili Yanga waweze kufanya usajili, basi kuna nyota ambao watakwenda kuachwa katika eneo la mbele ambao wameshindwa kuonyesha makali yao katika kikosi cha Yanga Sports Club pindi wanapopewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kusajili wachezaji ambao watakwenda kuleta changamoto na kuweza kupambana pindi wanapopewa nafasi. Kabla kwenda kuwafahamu washambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili, wewe kama ni Yanga Sports Club unaipenda klabu ya Yanga, hebu bonyeza like alafu tuambie wewe ni mshabiki wa Yanga unayetokea maeneo gani, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki katika engo tofauti tofauti hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania. Basi Yanga wana vipenzi vyao. Kwa hiyo tuambie hapo kudhihirisha wewe ni mwana Yanga kindakindaki. Sasa fahamu mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili ni mchezaji anayecheza katika eneo la ushambuliaji Crispin Ngushi, ambapo mchezaji huyu tunaona ameshindwa kumkosha kocha Miguel Gamondi. Habari za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba mchezaji huyu ataondoka katika dirisha dogo la usajili, anahusishwa kufanya mazungumzo na baadhi ya vilabu vinavyoshiriki ligi kusoka Tanzania bara. Ukiacha na Ngushi, basi klabu ya soka Yanga watakwenda kuachana na Hafizi Konikoni. Sote tunafahamu Konikoni alisajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kudhiba nafasi ya mwamba Fiston Kalala Mayele aliyejiunga na Pyramids ya pale nchini Misri, lakini huyu ameonekana kuto kuendana na klabu ya soka Yanga kwa maana kwamba viatu vimekuwa vikubwa kwake. Kwa hiyo Hafizi Konikoni raia wa Ghana, shteka huyu ameshindwa kuonyesha makeke ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na tunashuhudia kupitia rais wa klabu ya soka Yanga Engineer aliweza kusema kwamba wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha viwango sahihi basi watakwenda kuachwa. Kwa hiyo Hafizi Konikoni anaingia katika jopo la wachezaji ambao wanakwenda kuachwa katika dirisha dogo la usajili. Lakini mchezaji mwingine ni Gift Fred, huyu ni beki wa katikati, ambapo mipango ya Yanga ni kumuuza Gift Fred, beki huyu ambaye alisajiliwa akitokea nchini Uganda, kisha kumsajili striker, kwa sababu ukiangalia katika eneo la ulinzi wana wachezaji wa kutosha, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto sambamba na Dickson Job. Kwa hiyo Yanga wanaamini kwamba Gift Fred hana nafasi ya kucheza, kwa hiyo kwa sasa watamuuza na kuweza kuingia sokoni kwa ajili ya kwenda kumtafuta mshambuliaji ambaye atakwenda kuisaidia Yanga kupambana na kuacha kutegemea viungo kushinda. Lakini mchezaji mwingine ni Mahilatsle Makudubela Skudu. Hakika ni usajili ambao uliweza kutikisa katika ligi kusoka Tanzania bara, lakini habari za ndani kabisa ni kwamba Skudu Makudubela anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kushindwa kucheza jinsi ambavyo Yanga walikuwa wakitarajia. Hakika huyo ni waziri wa raha, lakini tunashuhudia mchezaji huyu ameshindwa kuendana na mataka ya kocha Miguel Gamondi, na za ndani kabisa ni kwamba kocha haridhishwi na kiwango cha Skudu. Kwa Skudu katika dirisha dogo la usajili njia nyeupe kuondoka ndani ya Yanga Sports Club. Lakini Farid Musa Maliki naye pia anahusishwa kuondoka katika dirisha dogo la usajili, hususan akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo tunashuhudia hata Kibwana Shomari na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa huenda katika dirisha dogo la usajili akaondoka kwa kukosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tunashuhudia hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Yanga wanakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili. Nenda eneo la comment, kuachwa kwa nani? Je, ni pigo ndani ya kikosi cha Yanga? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.